Shamrashara za kumpokea aliyekuwa mbunge wa Kinondoni jijini Dar es Salaam Maulid Mtulia zimefanyika Desemba 4 wakati wa kumkaribisha kujiunga na CCM katika ofisi za tawi la kwa Ali Maua.
Wa eneo hili la Alimaua A, ndugu aliyekuwa mbunge ndugu Mtulia, leo ametuarifu kwamba lazima aturudishie kadi yake, hivyo tuko tayari kumpokea. Karibu sana bwana Mtulia. Ndugu wanachama,
Mtulia amejivua wanachama wa CUF na kujiunga na CCM ambapo amekaribishwa na mwenyekiti wa CCM tawi hilo Sultani Ngonwe. Wanachama wa CCM katika tawi la Ali Maua pamoja na viongozi wamemkaribisha Mtulia kwa kumpa mkono mmoja baada ya mwingine.
Wageni mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kata na wilaya na tawi.
Baada ya kutamka hayo, mwenyekiti wa CCM tawi hilo Sultani Ngonwe akapokea kadi ya CUF kutoka kwa mwanachama huyo mpya na kumkabidhi kadi ya CCM.
Kwamba kinachofuata tunataka tupokee kadi ili muweze kuiona kama ipo bwana Mtulia, ili waione kadi hiyo turudishie.
Mtulia anatoa ya moyoni.
Mimi nimeacha ubunge kwa sababu naamini kwa kuwa kwangu mbunge wa nisiyekuwa Chama cha Mapinduzi nimeshindwa kufanya mengi ambayo ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi ningeweza kufanya. Na kwa sababu ya kuwapenda, kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa kabisa na wana Kinondoni na watu wetu wa hali ya chini, naona kabisa kwa kuwa mimi sitokani na chama tawala, uwakilishi wangu kwao, msaada wangu kwao ni mdogo sana. Bora nikae pembeni, lakini niwaombe, tukifanya chaguzi tena marudio, wasifanye makosa, wamchague mbunge kutokana na Chama cha Mapinduzi ili awe daraja lao la kweli, awe daraja lao la kweli kuwaunganisha kati yao na serikali yao. Mimi nilijitahidi kwenda pale wakati Mheshimiwa Rais alipokuja kufungua ujenzi, lakini si ajabu kwa wabunge wa upinzani ningesusia kwenda, na wenzangu wengine walikuwa wanasusia kwenda. Sasa wewe mwakilishi wa wananchi unataka utatue matatizo ya watu wako kwa kutumia serikali iliyoko madarakani, lakini wewe hauko tayari kuonana na rais aliyeko madarakani. Haya matatizo unayatatuaje?